Kadhaa ambayo ni ya msingi na ni ya kufikirisha. Jambo la kwanza ni kwamba kwa kweli kama Watanzania hatujitumi kutafuta habari, iwe kwenye tovuti za serikali au ofisi za kata, pale ambapo wachache wetu wanaenda kutafuta taarifa au taarifa niseme ni kwenye shule. Shule za umma, nadhani kwa sababu wanafuatilia mwenendo labda wa watoto wao au nafasi kwa ajili ya watoto wao. Lakini kwenye nyanja nyingine zote za serikali, Mtanzania, wananchi hawaendi kabisa kutafuta hizo habari. Hiyo ni changamoto. Nadhani la pili la kusisitiza pia ni kwamba vyanzo vya habari ambavyo vinaaminiwa zaidi kuliko vingine, kwanza ni redio kwa kiasi kikubwa sana. Bado Watanzania wanapata taarifa kwenye redio na wana imani na redio kwa kiasi kikubwa. Television pia inakuja nafasi ya pili, alafu vyanzo vingine, magazeti ni wachache sana ambao wanatumia magazeti kupata taarifa. Hata mitandao ya kijamii ni wachache sana wanaopata tumia kupata taarifa. Lakini tulichokionyesha pile tulichokibainisha ni kwamba imani ya Watanzania katika vyanzo vya habari hivyo vyote inashuka, ambalo limetupa alama kidogo ya swali, kwa nini? Na je, kama imani ya Watanzania kwenye vyanzo vyote vya habari, magazeti, redio, mitandao ya kijamii, television inashuka, je, wao wanaamini habari inayotoka wapi? Na hilo swali hatuna jibu, na itabidi tulijaribu kulitafiti swali kama hilo. Jambo la tatu labda la msingi ni kwamba pia ambalo limeleta kidogo mkanganyiko na labda litaleta mjadala huko katika jamii ni kwamba Watanzania walio wengi wana imani na taarifa zinazotoka kwenye mamlaka kuu, kwa mfano rais na waziri mkuu. Lakini ukishuka chini katika ngazi za uongozi, basi hiyo imani ya taarifa zinazotoka huko na yenyewe inapungua. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili lakini ambalo linaleta kidogo mkanganyiko ni kwamba Watanzania walio wengi hawajisikii huru kukosoa taarifa na kauli zinazotoka kwenye mamlaka za juu pia. Wangependa kuwa na hiyo haki, wangependa kujisikia wana uhuru huo, lakini walipo kama pale walipo hawajisikii kuwa na uhuru huo wa kukosoa mamlaka kuu za serikali hii. Na wamesema la mwisho ni kwamba tungepata nafasi hiyo, tungekuwa na nafasi hiyo, tungekuwa na uhuru huo, sisi kama wananchi tungechangia katika suala kwa mfano la mapambano na kupambana dhidi ya rushwa. Tungeweza kuwa tunakosoa maamuzi au kauli au sera, tungependa na sisi kuweka mchango katika suala zima la kupambana na rushwa. Kwa hiyo haya ni mambo matatu tu ambayo nimeeleza, lakini yapo mambo mengine mengi katika jarida hili ambalo tumelitoa leo hii.
Utafiti uliwagusa watu wa namna gani na mlipita katika sehemu ngapi?
Utafiti uliwashirikisha Watanzania wa kawaida ambao wamesambaa katika taifa letu hili la Tanzania bara, na tuliwafikia watu 1519 wa jopo letu la wahojiwa.